Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Upendo Kisome kutoka CCWC Media Morogoro. Siku ya leo ilikuwa ni maombi kwa ajili ya kufunguka milango ya Injili na mafundisho kupokelewa. Hapa niko na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Uko salama?
Niko salama kabisa.
Sasa tungependa kufahamu japo kwa kifupi, Injili ni nini?
Okay. Injili ni habari njema iletayo wokovu kwa watu wote, kulingana na Warumi 1:16. Manake ukizungumzia Injili lazima uzungumzie wokovu, na ukizungumzia wokovu lazima umzungumzie Yesu Kristo ambaye ndio Bwana na Mwokozi aliyetuletea Injili.
Sawa. Je, unahisi ni kwa nini kuna umuhimu wa milango ya Injili kufunguka?
Kuna umuhimu kwa sababu sisi wana wa Mungu tuliookolewa tupo duniani.
Ndiyo.
Na tunajua kabisa ulimwengu huu kwa kiasi kikubwa shetani amedanganya watu wengi wasikubali Injili.
Ndiyo.
Kwa sisi kama watoto wa Mungu tuliookoka lazima tuombe na tuvunje kila ila za muovu zinazoweza kuathiri watu kupokea Injili.
Sawa.
Yeah.
Je, kuna uwezekano adui kufunga milango ya Injili?
Yes, kuna uwezekano kwa sababu Biblia inasema shetani baada ya kufanya dhambi mbinguni alitupwa duniani, na tunajua kabisa Yesu Kristo alikuja ili kuturejeshea ile utawala kupitia wokovu. Kwa hivyo shetani anamiliki watu wengi, anamiliki watu wengi na wanadanganya watu wengi.
Ndiyo.
Biblia inasema kwamba mfalme wa dunia hii amepofusha fikra zao ili wasione nuru. Kwa watu wengi wamepofushwa fikra ili wasiweze kukubali Injili. Kwa sisi kama Wakristo tuna kazi ya kupinga hizo ila za shetani ili watu waipokee Injili.
Sawa. Kutopokelewa kwa mafundisho ya Injili kuna athari gani kwa mwili wa Kristo?
Athari ya kwanza kabisa, mafundisho ya Injili yasipofika, watu wengi watamtumikia Ibilisi na watu wengi wataenda jehanamu. Na kama unavyojua biashara yetu ni ya kuwin souls, kuwin nafsi za watu.
Yes. Ndiyo.
Kwa hivyo athari ni kubwa kwenye ulimwengu tulionao. Asante.
Sawa, asante sana, tunashukuru.
Haya. Amen.
Asante kwa kuwa pamoja nasi. Ni mimi mtangazaji wako Upendo Kisomi kutoka CCWC Media Morogoro. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, na kesho tunaendelea na maombi. Kesho itakuwa ni siku ya kuombea wanafunzi wa Yesu wa Kristo kusimama imara katika imani. Karibuni, usikose. Bye.